Mashindano makuu ya Ulaya yamerudi. Ligi ya vilabu bingwa Ulaya ina mfumo mpya, mfumo uliobuniwa kwa ajili ya kuongeza idadi ya mechi, msisimko zaidi, ushindani zaidi na pesa zaidi. Ila mfumo wenyewe ukoje? Kwanza kabisa, timu nyingi zimejumuishwa. Mfumo wa zamani wa timu 32 zilizogawanywa kwenye makundi umebadilishwa na sasa kutakuwa na ligi yenye timu 36. Kila timu itacheza mechi nane dhidi ya wapinzani nane tofauti. Mechi nne zitakuwa nyumbani na nne ugenini, ila kila timu haitocheza na kila mpinzani. Mechi zitaamuliwa kulingana na chungu zitakapowekwa kila timu au jinsi zitakavyoorodheshwa ili kuhakikisha kuna usawa wa ushindani kwa wapinzani. Kama ilivyo kawaida, ushindi utaipatia timu pointi 3, sare pointi 1 na sifuri timu inapopoteza mechi. Msimamo wa ligi utategemea hizi pointi. Timu nane zilizo na pointi nyingi zaidi baada ya hatua ya ligi zinafuzu moja kwa moja katika raundi ya 16 bora. Timu zitakazomaliza kati ya nafasi ya 9 na 24 zitaingia katika raundi ya mchujo ambapo watacheza mechi mbili nyumbani na ugenini ili ziweze kufuzu hatua ya mtoano. Timu zitakazomaliza katika nafasi ya 25 au chini ya hapo zitaondolewa mashindanoni. Kutoka raundi ya 16, ligi ya vilabu bingwa itarudia mfumo wake wa zamani wa mtoano. Kama kawaida, fainali itakuwa mechi ya kukata na shoka. Msimu huu itachezwa katika uwanja wa Allianz Arena mjini Munich na mshindi atatawazwa bingwa.